Yes, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Like it, share it, subscribe the channel. Ukiona naongea vibaya, peleka mimi kwa polisi. Ukiona naongea vizuri, pongeza hapo. Kitu tunasema ni haya. Truthwatchdog, huyu Moha mmembembeleza sana bila mnamuoji. Bila unamfanyia interview, umemfanyia interview nyepesi nyepesi sana. Kwa sababu Moha mimi simwamini, hata sahii simwamini kabisa. Kwa sababu bila alikuwa anamuoji, bila alikuwa anatoa story au bila alikuwa anajieleza, hai make sense. Moha ukidili na yeye Moha kimoha, si yeye pia ako na channel, si yeye pia anatoa vipindi, amwambia watu vitu anafanya zote ni vipindi. Vitu ambayo alikuwa anafanya foni, alikuwa ana act. Lengo ya kuact ni kufanya hivi na hivi. Lengo ya kuact ilikuwa na act vitu ilikuwa nafanya ABCD. Video zangu zote ni vipindi, na hizi vipindi zote sikukuwa ni vitu za ukweli, ni vitu za uongo, ili nipate follower, ili nipate wale ambao wana subscribe the channel. Simple like that. Ungedili na Moha kimoha, si Moha anataka kuleta story ya Truth K, hiyo ni story another day. Deal na Moha kimoha, uliza swali Moha, vitu unaweka kwa YouTube zako ni vipindi au ni real? Stick kwa point. Si unayumba yumba hapa kama pasta, si unayumba yumba hapa kama watu wa siasa, si unayumba yumba hapa kama waganga, si unayumba yumba hapa kama broker, si unayumba yumba hapa kama maconman, si unayumba yumba hapa kama vipindi wewe pia. Stick kwa point, yeah. Video ambayo una post kwa YouTube zako ni vipindi au ni real? Yes, ni real. Tufuatilie tujue ni real. Ni vipindi ndio. Close. Unarudi. Mbona nyinyi unasanya pesa kwa vitu ambao ni vipindi? Sio ni wizi? Ongea juu ya hiyo. Hiyo ni wizi au sio wizi? Ni wizi. Na kwa nini unafanya hivyo? Unampea time ajieleze, ajibu swali, ajieleze, ajibu swali, a explain, ajibu swali, a summary. Si unampeleka peleka hivi. So mambo kama hii kusema True K alikuwa analeta wasichana kwa room ya ofisi na anawakula huko. Hata Bella aliletwa kama actors. Sasa hii inasaidia nini? Hiyo akuhusu True K alikuwa anakula nani, akuli nani, analala na nani, alali na nani. Hao watu walikuwa anakula analala nao ni growing up people, si watoto, ni wamama, ni wanyanya. Alikuwa analala nao kwa ofisi, ni agreement yao bila waliagree kwa giza au kwa sitting room au kwa wapi waliagree wakifanya hizo vitendo. True K anakula nani, True K analala na nani, hiyo hatuhusi nayo. Sisi hatutaki kujua anafanya nini. Wewe ongea kama Moha, hizi vitu ulikuwa unafanya na Director J ni ukweli au ni uongo? Jibu swali. Wewe Truthwatchdog ulibembeleza huyu jamaa kwa interview. Huyu jamaa ulibembeleza kwa interview. Sijui kama alikushotia ndio uweke interview kwenye nyepesi nyepesi. Unajua nimenyamaza sana, lakini nimeona hiyo interview zako za Moha A to Z zote. Hakuna interview umeweka strong. Ndio Moha anayumba yumba na point, anayumba yumba na answer. Go straight to the point. Kwa sababu these people you say they are con men. Wana con watu na vipindi. So stick kwa con men na stick kwa vipindi. Kwa sababu Moha ako na YouTube. Yeye akuja chomee Director J, hiyo ni kitu baadaye utakuja. We kwanza kama Moha, tell the people, tell your followers, tell your enemies, tell your friends. Hizi vitu zako ni vipindi au si vipindi? Mbona una con watu na vipindi? Kama ni real, to prove ni real. Yes, si mambo Director J analeta watu anawakula. Hiyo inatuhusu na nini? Hii inatuhusu na nini? Kwani walikula bure tu, walilipwa. Na wale walikula hawajatokelezea wakasema walikulwa. We kama wao unakuja kusema kama nani? Ulikuwa sister zao? Ulikuwa ndugu zao? Ulikuwa nani kwao kukuja kusema walikuwa nakulwa? Na kina nani hao umekula? Si hao wakuja seme walimangwa na Director J na wakulipwa, au walimangwa wakalipwa, au walimangwa kwa agreement. Hizo si issue unatuletea kama ni mtu anafuata ukweli. Sawa, Truthwatchdog, kazi unafanya ni mzuri, lakini pia lazima tuwakosoe. Bila wewe pia unakosoa wengine. Sawa. Ulikuwa polite sana, ulikuwa interview zako na Huyu Moha haikuwa mzuri sana kwa sababu Moha hawako serious. Moha ako 50-50. Moha vitu anasema aende direct kwa point, anayumba yumba, anaogopa ogopa, ana sijui nini. Watu naogopa nini? Na vitu already imeshatokea. Umeshamwaga mtama kwa kuku wengi bana. Hapa kuna kitu unazuia. Kwani kuna nini? Kwani kuna